Na uzee wangu, lakini niachieni tu. Lakini nimejaribu. Nafikiri kwa muda huo nimekuwa Marekani, Mungu amenisaidia, nimeweza kupata degree 5. Nimeweza kupata 5. Kwa hivyo ya kumalizia ni doctorate in divinity kutoka Heart Bible International University kule Connecticut, Hartford. Kwa hivyo mimi ni daktari, lakini wa mambo gani? Injili. Bwana asifiwe. Na vile vile mambo ya magonjwa kama mama alivyosema, nina MLT, Medical Lab Technologist, degree ya kuangalia magonjwa, virusi na vitu kama hivyo, na nina MA Medical Assisting, na vile vile BSHS, Bachelor of Science in Human Services, mambo mengi tu. Kwa hivyo yote naweka kwa kichwa kimoja nikigoja Bwana. Haleluya. Mungu awabariki. Tuingie katika neno. Kazi muhimu ambayo Bwana ametupa ni kuihubiri Injili siku hizi za kumalizia. Na mnaona mambo yamekuwa magumu sana, kwa sababu tukiangalia kila upande, hata wachungaji tunapigwa sana kutoka kila kona ya ulimwengu, lakini hiyo haitujalishi sana. Tunajua ya kwamba tuko kazini na Mungu yuko pamoja nasi na anatuhudumia na atatupa nguvu hata siku hizi za kumalizia tuweze kufanya kazi yake kadri ya mapenzi yake. Ningeomba kama ningeweza kuhubiri kwa Kiswahili, sababu ni vizuri tuweze kufikiana, kwa sababu Kizungu ni lugha tu, lakini tunaweza tumia. Kwa hivyo leo nataka kuongea juu ya kujenga hekalu. Jenga hekalu. Sijui wewe umeshika namna gani juu ya kujenga hekalu. Hebu tusome neno la Mungu ndio niendelee na ujumbe. Kwa hivyo ningeomba uangalie neno katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili hapo 3. Tasoma mstari mmoja tu, mstari wa kwanza. Second Chronicles 3 verse 1. Ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale Bwana alipotokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Enda chapter 5 hapo hapo, Second Chronicles chapter 5 mstari wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10. Mstari wa 7, makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba, patakatifu pa patakatifu, yaani chini ya mabawa ya makerubi. Kwa maana makerubi walinyosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku, makerubi yakalifunika ncha za mti zilionekana sandukuni mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko huko hata leo. Hamkuwa na kitu Bwana alipofanya agano, hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili alizozitia Musa huko Horebu. Kwa hivyo hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kuomba neno lako Baba likaweza kutufikia na kuweza kutuponya na kutuweka katika uaminifu wako. Ni asante Baba, tubariki Roho wako Mtakatifu aweze kutuhudumia. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Hilo ndilo neno ningependa tuangalie, kujenga hekalu. Kwa Kiingereza mnasema building the temple. Na hekalu inapatikana ndani yetu. Kwa hivyo wapenzi, utakumbuka ya kwamba tutaanza mbali kidogo kwa sababu neno la Mungu naomba kwanza niweze kukupata vizuri. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu Abrahamu alipokuwepo, unakumbuka katika Mwanzo 22 hapo mstari wa 2, huyu Abrahamu alijaribu sana kumwamini Mungu katika imani. Na alipomwamini Mungu alimpa ule mtoto wa ahadi ambaye aliitwa Isaka. Lakini wakati alipompa yule mtoto, alipokuwa wa makamo tu kama miaka 17 hivi, alimwambia Abrahamu aende amtoe dhabihu.
Mbele yake. Na Abraham hakuwa na mtoto mwingine, ijapokuwa alikuwa na Ishmaeli, lakini vile vile hakuwa mtoto wa ahadi. Mtoto wa ahadi alikuwa ni Isaka. Kwa hivyo huyu alikuwa ndani ya roho ya Ibrahimu kabisa, na kwa hivyo Ibrahimu hangependa kumpeana, lakini vile vile alipoambiwa na Mungu, kwa sababu Mungu alisema, alitaka kumjaribu huyu Abrahamu aone kama atafanya hivyo. Na kwa hivyo alipomjaribu na kumwambia jambo hilo, aondoke aende mpaka mahali Mungu atakapomuonyesha, ambapo ni mlima wa Moria. Akamwambia, ukifika pale utanitolea huyu mtoto wako dhabihu. Ibrahimu hakuambia hata mke wake, kwa sababu alijua akimwambia Sara kutakuwa na sarakasi, kutakuwa na vita, kwa sababu atamuuliza, huyu mtoto wetu wa pekee unaenda kumtoa kwa nini? Unajua mama na mtoto hawaachani. Lakini baba alijua ya kwamba imani aliye naye hangeweza kumpinga Mungu. Kwa hivyo akaamua, nitaenda tu bila kumwambia Sara, hata huyu kijana simwambii asije akakataa. Lakini walipokaribia sana, unajua yaliyotendeka. Kitu cha muhimu nataka uangalie hapa ni kwamba aliondoka na mtoto wake Isaka akamtoe dhabihu kule katika mlima wa Moria. Na hii kitu nataka uangalie, huyu mwana alikuwa mwanadamu, hakuwa mwana wa Mungu, alikuwa ni uzao wa nani? Wa Abrahamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wa kutolewa mtoto dhabihu ili akawe dhabihu inayokubalika mbele ya Bwana ulikuwa haujatimu, ulikuwa haujafikia. Lakini hangetolewa mwanadamu aweze kusimama kwa niaba ya dhambi za wanadamu. Lakini Mungu alitaka kutayarisha mambo yatakayokuja baadaye akipitia nani? Mwanadamu. Na ndipo anamwambia Ibrahimu, nenda ukamtoe mwanako mahali nitakapokuambia katika mlima wa Moria. Kwa hivyo wapenzi, tukisoma hapo mbele kidogo tunaona wakati Ibrahimu alikaribia sana pale, aliona akienda kutoa mtoto dhabihu, aliona siku tatu hapo mbele kabla haijafika. Hiyo ni kuonyesha siku za Mungu zitakapotimu, dhabihu itakayotolewa itakubalika. Haleluya! Kwa hivyo hangeweza kutoa kwa sababu Mungu alijipatia. Kwa hivyo ikafika wakati Mungu alijaribu kutafuta watakatifu ambao wangesimama mbele yake. Tangu siku ya Ibrahimu hakupatikana yeyote. Alijaribu kila mmoja, alijaribu wote waliokuja, alijaribu wote waliokuja na habari hiyo, hapakupatikana aliyekuwa mpole mwadilifu kama Isaka aliyekaribia sana kutolewa dhabihu. Mungu akawa anatafuta, na ikafika wakati wana wa Israeli wakasema wanataka mfalme. Na wakati walisema hivyo, halo, wakati walisema wanataka mfalme, jambo ambalo lilitokea, Mungu alimwambia Samueli, nenda kawape hao wananikosea mimi, wala sio wewe. Kwa hivyo wape mfalme. Ndipo Saulo akafanyika mfalme. Haleluya! Lakini Saulo alijaa dhambi nyingi, alijitakia makuu, alikuwa wa ukoo wa Benjamin. Praise the Lord. Na unajua wa Benjamin ni maaskari. Kwa hivyo yeye alikuwa ni mtu wa kifua tu, mambo yote anataka kufanya na kifua. Akienda kutoa dhabihu, yeye anaenda kutoa kabla ya Samueli. Angojei mtu wa Mungu, akiambiwa kwenda ukaue hawa kina Agagi na wengine, yeye anaenda anajichagulia vinono. Haleluya! Mungu akaona huyu hafai. Wakati wote katika nyumba ya Mungu utakapojitakia makuu, wewe Mungu hamtatembea pamoja. Praise the Lord. Wakati wote jifunze kushuka, jifunze kushuka. Unashuka mbele ya Bwana ili Bwana akutumie jinsi anavyotaka. Haleluya! Lakini sio vile wewe unavyotaka. Mungu hawezi kukutumia jinsi unavyotaka, anakutumia jinsi anavyotaka. Praise the Lord. Wakati wote, wakati unasikia roho yako imeinuka kinyume cha wachungaji, kinyume cha wazee wa kanisa, kinyume cha viongozi, kinyume cha kazi ya Mungu, ama wale wamewekwa mbele zako, ujue tayari umeingia katika shida, kwa sababu wakati Bwana atakuhitaji atakuinua mbele ya watu wote. Haleluya, Bwana asifiwe. Basi ikakosekana, Saulo hakuweza kupatikana, Saulo hakuweza kusimama, lakini Wakati ambapo Saulo alikuwa ameharibu sana nchi ya Israeli, wakati anapigana na Wafilisti, walifika mahali hata Mungu akamwachilia. Hata Wafilisti wanasimama mbele ya jeshi ya Mungu ya Israeli, panaonekana hakuna hata mmoja anaweza pigana na hawa. Haleluya! Mpaka wakati Samuel aliambiwa, nenda katafute mmoja katika nyumba ya Jesse ili aweze kupatikana. Hapo ndipo alienda, wale saba hawakupatikana, lakini yule mtoto mdogo tu aliyekuwa dhaifu, kwanza ametumwa kule msituni akachunge kondoo, hata hajulikani, haheshimiwi. Mungu hafanyi kazi na wanaojiinua, wanaonekana na misuli, wanaonekana kama wanaweza. Hapana, anaangalia zile roho, the contrite hearts, ambao wanafanya kazi mapenzi ya Mungu. Daudi alikuwa anashughulika huko peke yake, na ndipo anatafutwa na Samueli, analetwa na anamwagiwa mafuta. Huyu kijana mdogo, Mungu alikuwa amefanya miujiza kadhaa na yeye aliweza kuwa dubu, akaweza kumuua yule simba, na kwa hivyo alikuwa ametenda mambo kule mwituni tu, hakuna mtu hata alishughulika naye. Lakini wakati alipompiga Goliath, ambaye Goliath alikuwa amemshinda kabisa Saulo, Saulo alikuwa ameshindwa kabisa na Goliath, hakuna njia angeweza kufaulu. Mambo yaliyotendeka ni nini? Wakati mwingine dunia itasimama kinyume na wewe. Wakati dunia itakusukuma kabisa, unaona hauwezi, usife moyo, kwa sababu Mungu atainua yule anakuja kukusaidia. Wewe unaweza kuwa haumjui, lakini Bwana atamleta. Israeli ilipokuwa katika shida, wala haina nguvu, Mungu akamuinua kijana mdogo tu anaitwa Daudi. Haleluya! Akainua Israeli, bendera ya Israeli ikainuliwa, Wafilisti wakashindwa. Kuna kuja wakati, ndugu yangu, dada yangu, ile shida imekukumba Mfilisti ambaye amesimama mbele zako, Mungu analeta atakayemuondoa mbele ya macho yako, nawe utasimama na utasema kweli kuna Mungu. Haleluya! Wakati Daudi alipofika kiwango hicho, ikafika siku akawa mfalme katika Hebron, na alipokuwa mfalme alikuwa anatawala makabila matatu tu, Yuda, Benjamin na ya Caleb. Na wakati alikaa pale, baadaye wale wa kaskazini makabila 10 walishuka wakasema, vile vile tungependa uwe mfalme wetu. Kwa hivyo akainuliwa Israeli mzima, naye akawa ni mtu alikuwa na mambo mengi tu, anampenda Mungu, lakini mwili unasumbua mtu wa Mungu Daudi. Mwili si kitu cha kuchezea wapenzi. Sijui kama unaelewa mwili. Mwili unaweza kukusukuma hata kama unajua Mungu, ujikuta umeingia papovu, mahali ambapo si pazuri. Daudi alimpenda Mungu kwa roho yake yote, alisimama na Mungu kwa kila njia, lakini mwili ukamrudisha chini. Wapenzi, sijui nini huwa inakushusha wakati unaenda kukutana na Mungu, mwili inakurudisha chini. Mwili inakurudisha kwa mambo kadhaa. Soma Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 18, 19. Utaona mambo ya mwili yanayotusumbua ni haya. Moja ya hayo mambo ndio ilisumbua Daudi. Halo? Wengine wanasumbuliwa na ulevi, wengine usherati, wengine kusengenya, mambo mengi, wengine kuiba, wengine wafisadi, hawatosheki na kile Mungu amewapa. Wapo mambo hayo yote inafurahisha mwili. Haleluya! Mambo hayo yote ni mwili. Wakati mwili utatawala mwili, ndipo utaonana na Mungu. Wakati mwili utashuka na wewe roho awe anasimama ndani yako, mambo mazuri yanatendeka. Daudi akajaribu, lakini ilikuwa shida tu, shida. Ashaingia kwa Uria, ashaharibu kabisa. Bwana asifiwe. Ashaleta mpaka kifo katika nyumba ya Uria. Basi pale ukisoma katika ile Wafalme wa Kwanza pale, anataka 8:18, anataka kumjengea Mungu hekalu, lakini anaambiwa na Nathan, wewe hauwezi jenga, damu mingi umemwaga, Mambo mengi umetenda. Mungu hawezi kufanya kazi na wewe kama una kitu kidogo ambacho umefanya tofauti na yeye. Bwana asifiwe. Ni lazima kila wakati kujitakasa roho yako, maana unajenga hekalu. Unapojenga hekalu ndani yako, lazima hekalu iwe safi. Daudi akajitayarisha, hata akaenda kwa huyo Arauna, akaenda akamwambia, hii uwanja yako Arauna, nataka unipe hii kiwanja niweze kumjengea Mungu hekalu. Lakini Mungu alikataa. Haleluya. Alikataa. Kiwanja amepata, pesa anazo, dhahabu anazo na kila kitu. Haleluya. Lakini kuna jambo moja ambalo lilikataza Mungu akubali Daudi ajenge hekalu. Daudi hakujenga hekalu. Akaambiwa pengine mwanao atajenga, lakini wewe una mambo mengi sana. Lakini kile kiwanja, nataka ushike vizuri hapa, kile kiwanja cha Arauna aliyekuwa Mjebusaiti. Huyu Mjebusi, sijui kama unamjua Mjebusi. Kwa nini umeambiwa Arauna Mjebusi? Pana sababu. Kwa sababu kati ya yale makabila 10 Abrahamu aliambiwa atayapiga wakiingia Canaan, moja yapo ilikuwa Yebusi. Praise the Lord. Kati ya yale makabila 10. Soma katika kitabu cha Mwanzo 15. Utaona pale chini hapo mstari wa kumalizia, nafikiri 18 hapo, utaona makabila yote 10 yamewekwa pale. Moja ilikuwa Myebusi. Na unajua ile kitu Mwisraeli alifanya, hakuondoa Myebusi, alimaliza wengine wote Joshua, lakini akabakisha Myebusi, anawasumbua mpaka leo. Haleluya. Hapo ndipo Daudi alitaka kujenga hekalu ya Bwana. Hapo ndipo Mount Moria. Halo. Hapo ndipo Mount Moria. Wakati sasa kijana wa Daudi Sulemani anapokuja sasa kujenga hekalu, kwa sababu ni yeye ameambiwa ya kwamba atajenga hekalu. Mahali tumetoka hapo, tumesoma hapo mstari wa kwanza, utaona ya kwamba hiyo 3 mstari wa kwanza umeambiwa mambo kadhaa mahali pale. Nataka uiangalie vizuri. Huyu kijana ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu. Yerusalemu ni mahali pa amani. Maana ya jina Yerusalemu ni mahali pa amani. Wakati unaanza kujenga hekalu ya Bwana, unaijenga katika roho yako mahali pa amani. Praise the Lord. Hauwezi jenga hekalu ya Bwana katika roho iliyochafuka, lakini katika roho iliyo na wivu, roho iliyo na unyang'anyi, roho iliyo na ufisadi. Lazima roho yako iwe Yerusalemu, mahali pa amani, ndipo Bwana atatulia. Na ndipo alianza kujenga hapo mahali panaitwa mahali pa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Na ukiangalia utaona ya kwamba juu ya mlima Moria, hapo pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale, alipoagiza Daudi katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi, hapo ndipo hekalu linatengenezwa. Roho yako umeitayarisha mzuri. Naomba Mungu akusaidie ushike ujumbe huu. Roho yako unaitayarisha vizuri. Ne, kiwanja cha Arauna. Unaweza kuwa wewe hukuwa wale walioteuliwa kitu gani? Wewe shetani kutukanwa. Na bado tulisimama kwa imani, kwa sababu tulijua baba wetu wa imani ametufunza nini, na ndio maana tunakula matunda. Wapende wasipende, tutakula. Haleluya. Kwa sababu mwimbaji akaimba, imani ile ya kwanza, imani uliyonipa sitaiacha. Hiyo imani siwachi. Hata ukija na imani mpya, imani yetu ni ya Biblia, neno kamili. Hatuhubiri atutuletee pesa, hatuhubiri atutuletee nini. Sisi huhubiri neno, neno lililo hai, linakufufua, linakubadilisha, linajenga hekalu, unajenga nyumba ya Mungu. Hata mali uliyo nayo unaona si yako, ijapokuwa ni Mungu haungekuwa hapo. Unaleta kazi ya Mungu inaendelea. Haleluya! Kwa sababu hekalu uliyo nayo imesimama imara, hautikiswi, hauwezi kutikiswa na dunia. Halo, kwa sababu hekalu yako ikiwa safi, hausemi uongo, haudanganyi, hautumii njia ile mnaita na kizungu Cunningness. Yaani naambia tu leta hivi utabarikiwa. Unaleta mara 3 10, unaibadilisha. Unamwambia mtu leta yote utaona. Mungu si mtofu. Mungu si mjinga, amesema tithe. Tithe. Mungu akikupa 100 anajua 90 inatosha familia yako. Hiyo 10 leta wapi? Hapa. Na ikiwa umeshiba ya jana haijaisha, basi leta, weka katika ghala la Bwana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hakupi ndio kesho tena tusikie unalia ati watoto walilala njaa na alikupa. Our gospel is a living gospel. Hallelujah. Na kazi ya Mungu itaendelea. Suleiman akaitayarisha hekalu, akatengeneza pale mahali. Baba alikuwa ameweka kila kitu, zawadi za dhahabu na nini, almasi zilikuwa tayari, na huyu kijana alikuwa vile vile ni tajiri. Sasa alipojenga pale, nina mstari nataka uangalie katika ile 5 mstari wa 7. Nataka uangalie hapo vizuri sana. Hapo anasema ya kwamba huo mstari wa 7 anatuambia nini? Anatuambia makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba, patakatifu pa patakatifu, yani chini ya mabawa ya makerubi. Nataka ushike hapa vizuri. Hawa makuhani, wewe umekuwa kuhani wa Bwana, hili sanduku la Bwana unatakiwa uliingize katika chumba ndani ya nyumba. Sijui kama unaelewa vizuri hapa. Ndani ya chumba, ndani ya nyumba, patakatifu pa patakatifu. Siri iko hapo. Ili hekalu yako isimame, lazima uangalie hema ya kukutania katika jangwani ilikuwa namna gani. Ilikuwa ukitoka kwako kijijini uje mara moja katika lango linaloangalia mashariki. Ukifika pale pazia ya kwanza unakuta nini? Madhabahu ya kuteketezea mwanakondoo. Praise the Lord. Alafu unapata birika ya maji. Lazima uoge. Ukishampokea Yesu lazima uoge uchafu wote ulio nao. Bwana asifiwe. Hiyo ni neno la Mungu. Ukishapita pale unaingia patakatifu. Patakatifu pana meza ya mikate. Halo, pana taa, minara ya taa, kinara cha taa 7. Bwana asifiwe. Utembee katika nuru. Mtu wa Mungu ukishajua Yesu na umempokea, kitu cha pili, jitakase. Oga kwa maji ambayo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kaa safi. Alafu unaingia patakatifu ikiwa una neno Yesu na huo umeoga, umejitakasa, ndipo unaingia patakatifu. Hapa patakatifu, wapenzi, lazima uwe na ushirika. Mikate 12 ya ushirika, hiyo ni ushirika. Haleluya. Lazima utembee katika nuru, kinara cha taa sawa. Lazima uwe katika nuru. Mambo ya kuficha ficha ya mtaa, hiyo wachana nayo. Tembea katika nuru, watu waweze kujua ushuhuda wako ni kweli. Haleluya. Na pale mbele pana madhabahu ya kuomba, ya kuteketezea uvumba. Hiyo ni madhabahu ya maombi. Uwe mtu wa ushirika kama vile nimeona hapa, uwe mtu unatembea katika nuru, mlikuwa wangapi katika ushirika, na uwe mtu muombezi katika madhabahu ya kuteketezea. Haleluya. Ukishajua hiyo, hiyo ndiyo chumba. Praise the Lord. Hello. Hiyo ndiyo chumba ya mtu wa Mungu anayejenga madhabahu, kwa sababu una Yesu, umejitakasa, umekuwa safi, unatembea katika nuru. Halo, katika chumba unatembea na ushirika, wewe ni muombezi. Hayo umekamilika. Haleluya. Hiyo ndiyo chumba Suleimani akajenga hiyo, makuhani wakachukua, wakaingia na nini? Mwana kondoo wa kuteketezwa, wakaingia na neno la usafi, wakaingia na meza ya ushirika, wakaingia na nuru ya taa. Yesu akasema mimi ndiyo nuru ya ulimwengu, Yohana 8 mstari wa 32. Yeye ndiye nuru, atembea katika nuru hataona giza tena. Bwana asifiwe. Unatembea katika nuru, hekalu yako inaanza kujitayarisha, unajenga hekalu ndani yako, basi pale unakuwa mwombezi. Halo, unakuwa mwombezi. Na pale ndani patakatifu patakatifu, chumba katika nyumba. Halo, umeelewa pale? Chumba katika nyumba. Pale sasa pakaitwa nini?
Hapo imeandikwa patakatifu pa patakatifu, wakaweka sanduku la Bwana. Halo, ukishapata hayo mambo nakueleza leo, hayo mambo nakueleza leo, ndio sasa sanduku ya Bwana inawekwa ndani yako, rohoni mwako, mahali patakatifu pa patakatifu. Kwa hivyo unaweza tembea katika nuru na haujakuwa mwombezi. Unaweza tembea katika ushirika na haujakuwa katika nuru. Mambo yako unafanya ni ya giza giza. Unaweza kuwa na ushirika na unatembea katika nuru na hauna maombi, umekauka. Haleluya, Bwana asifiwe. Haujatengeneza hekalu. Hekalu inakamilishwa na hayo, na ndipo sasa pale ndani panakuwa na sanduku la agano. Sanduku la agano. Hata Mwibrania alijaribu kueleza, akasema katika Waebrania 9, sitakueleza sana zaidi, lakini nakueleza mpaka hapo 1 mpaka 5 hapo utaona katika Hebrews 9. Kwa hivyo wapenzi, nakuambia nini? Wewe umetayarisha hekalu yako mpaka wapi? Hekalu yako imesimama wapi? Kwa nini Bwana hakuonekei? Hautembei katika nuru? Hauna ushirika na watu? Wewe hauombi? Wewe hausomi neno la Mungu? Hauogi na maji ya birika ya neno la Mungu? Wa Efeso 5:26, ati neno la Mungu linatuosha, ni maji ya kutuosha. Haleluya! Unasoma neno siku gani? Unasoma neno la Mungu wakati gani? Haujakamilisha ushirika. Haupendi watu wa Mungu. Hata ukiona tumesimama hapa, unauliza na hako kamevaliaje? Kalienda Amerika kwa njia gani? Hakupita magendo, alipita kwa njia ile ile Bwana aliyoona inafaa. Na ndio maana narudi hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia katika ushirika, chumba ndani ya chumba. Kwa nini sanduku la Bwana halijakaa imara ndani yako? Nini kinakataza Bwana atulie? Na tunaambiwa ndani ya hiyo sanduku palibaki nini? Palikuwa na zile mawe mbili za amri za Mungu Musa alizopewa Horebu. Lakini tukiangalia hivi kuna vitu vingine inakosa ndani. Halo? Kwa sababu katika sanduku kulikuwa na vitu ngapi? Tatu. Palikuwa na fimbo ya mchungaji, palikuwa na nyungu ya dhahabu ya mana, mkate, na palikuwa na hizo mbao mbili za amri za Mungu. Sasa tunaambiwa wakati wa Sulemani makuhani walipoweka ndani ya chumba, ndani ya chumba patakatifu pa patakatifu, katika roho yako kuna amri za Mungu unazijua, zile 10 unaziimba kama wimbo, ziko pale, lakini kuna mambo mawili yamekosa. Hakuna mkate wa Bwana. Bwana asifiwe. Hakuna nyungu ya mana, haikuwepo. Ni kwa sababu gani? Wachungaji wengi waliwacha kuhubiri neno kama lilivyo. Ndio unaona wanatukanwa na wamama wengine huko Marekani kwa sababu wameacha kuhubiri, wameanza kuitisha prosperity gospel, na hawaambii watu mtafikaje kwa prosperity ambaye ni mali ya Mungu. Utafikaje kwa prosperity na haujui Mungu? Lazima upite kwa shetani ndio upate hiyo ya shetani, na utalipa ya shetani, utalipa na ya Mungu hakuna deni. Haleluya! Ndani ya sanduku kukakosa nyungu ya mana, haikuwepo. Kwa hivyo neno la Mungu limepungua sana duniani. Wewe kama unazunguka kila mahali, ukisikia kuna injili huko unaenda, ingine unalipa 100, ingine unalipa nini. Wewe kumbuka, unatafuta neno na huwezi pata. Kaa katika kanisa unalopata neno kamili. Praise the Lord. Mahali unasikia roho yako ni hapa na unasikia hili ndilo neno la Mungu, achana na mambo mengine, mtafute Mungu mahali hapo. Neno la Mungu linapopatikana, nyungu ya dhahabu. I am the bread of life. Yesu akasema katika Yohana 6 mstari wa 35. Yeye ndiye mkate wa uzima, amlaye yeye hata nini? Hata ona njaa tena. Kwa nini uende kuzunguka zunguka? Na hapa tunapeana neno. Bwana asifiwe. Sisi tumekuambia tulipewa kutoka Full Gospel. Tukapewa hiyo neno, hatujatoka hapo kwa sababu lilikuwa ni neno la uzima. Kwa nini nikatafute neno lingine la urongo? Nikikaa kaa huko nimedanganywa, nikikaa kidogo naona hata hakuna mahali naenda. Naenda natafuta mahali pengine. Naenda natafuta, kabla ukitafuta tafuta hivi Yesu anarudi. Pa, unapatikana, unaitwa. Jina ikiitwa unaenda, oh, hauna kitu, roho yako chafu, haina Jehanamu straight away. Kama hali ambapo madhabahu yako umejenga hekalu yako kwa neno la Mungu limekosa katika makanisa mengi, halipo. Kwa sababu gani lilikosa katika kitabu, katika ujenzi wa Sulemani? Unajua ni kwa nini? Sababu Sulemani alikuwa ni mtu wa raha, hakuwa na wakati wake 1000. Halo, raha nyingi, utajiri mwingi, farasi ya vita, akawa na nyingi, akasahau kuomba Mungu. Hata dakika ya mwisho hawakuwa na Mungu kwa sababu mambo yake ilikuwa mengi. Na wewe mambo yako ikiwa mengi, unasahau juu ya mkate wa Bwana, unaanza kujitafutia. Bwana asifiwe. Tulia katika Bwana, umgoje Bwana mahali roho yako imejengeka vizuri, ukijua Bwana yuaje. Palikosa vile vile, palikosa fimbo ya mchungaji. Hapakuwa na fimbo ya mchungaji. Wachungaji wengi unajua wanaitwa nini? The Bible says. Ukikutana na wale wa mapisho, mapasta, mabisho, siku hizi hata mtu anatoka kwa nyumba yake ndani anasema mimi ni apostle. Mwingine anatoka anakuambia mimi ni pastor. Mwingine anatoka anakuambia mimi ni mwalimu. Mwingine anatoka, wametoka namna hiyo wengi. Fimbo ya mchungaji imekosa. Anakuja na kuchunga na njia isiyofaa. Anakupeleka mahali hakuna majani mabichi. Anakupeleka mahali hakuna maji. Kwa sababu hana wingi wa neno ndani yake. Anakuja ana kitu anataka ndani yako, na akipata hiyo kitu anakuachilia naenda. Anakuacha wewe mkavu. Angalia sana ni fimbo gani ya mchungaji ambayo inakuongoza. Bwana asifiwe. Sababu huyu mchungaji ndiye atakufikisha katika safari. Psalms 23. Na sisi tunafuata hiyo, kusimama katika neno mpaka Yesu atakaporudi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengi tumepotea, na ndio hata dunia haituheshimu, lakini tunaomjua Bwana hatuoni aibu kwa sababu ya injili ya Bwana. Warumi 1:16. Hatuionei aibu injili. Ndio naona tunavaa tu. Wewe sema utakalosema, lakini najua siri yangu na Mungu namsubiri yeye, kwa sababu hekalu yangu nimeitengeneza. Je, yako umeitengeneza? Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 unaambiwa tutatoka katika hema hii. Wakati tunatoka katika hema hii, ni kusema ya kwamba hii hema tutaiacha na tutarudi wapi? Kwa Bwana, kwa sababu wewe ni hekalu ya Bwana. Sijui umefika wapi, sijui umefika wapi dada, sijui hekalu yako imekuwa namna gani, sijui umejifikiria nini dada, sijui kama umeona umechelewa sana. Neno la Mungu linatuambia nini katika mstari wa 8 hapo na wa 7? Naenda kumalizia tu. Unaona ya kwamba Bwana anatuambia kwa maana makerubi walinyosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku, makerubi yakayafunika kwa miti yale juu. Kwa hivyo wakati sanduku la Bwana liko ndani yako, ule utukufu wa Bwana ukiwa ndani yako, Mungu anatuma malaika makerubi. Hawa makerubi ni moto. Hawa ni makerubi wa moto, si makerubi wa kawaida. Makerubi huwa wanawaka moto, wawili wanakuja wanakuzuia wakati adui anatokea huku na huku kuja kuguza hiyo sanduku lako la amri 10 za Bwana ambayo imebaki. Hao malaika wanakutetea, wanawapiga. Ndipo mtumishi wa Mungu Isaia akakwambia mishale yote itakayotumwa kwa sababu ya mtu wa Mungu haitafaulu. Isaia 54:17, haitafaulu. Na kwa hivyo mtu wa Mungu huogopi wakati umesimama imara. Mungu anakutetea. Makerubi wameingia rohoni mwako pale ndani ya patakatifu pa patakatifu, mahali unaficha neno la Mungu. Hata adui akija hawezi kukufikia. Demo hile demo hile kundu kwa matage kati atangela. Hapo ndipo unaficha. Daudi akasema nitalificha neno lako mahali ndani ambapo nitalihitaji liko pale. Bwana asifiwe. Wapenzi, umeitengeneza hekalu yako, inasemekana. Na wakati hiyo hekalu sanduku ilionekana, miti ile ya kubeba ilionekana kwa ndani, lakini haikuonekana na wale waliokuwa nje. Haleluya! Soma hapo utaona kuna miti miwili ya kubeba ya dhahabu ambaye sanduku likiwekwa ndani yako, wale walio nje hawaoni vile iliingia hapo, lakini wale walio ndani wanaona. Wale ambao mna ushirika wanaona wokovu wako, wale wanajua mnavyoendeshana wanaona, lakini walio nje hawataona.
Na usitake waone. Sasa hata wakiona wanakusaidia nini? Ni juu yao watafute waingie kama wewe nao waweze kuona. Haleluya! Huu wokovu tumeitiwa, watu wengi hawauoni. Wanauona wakati neema ya Bwana inaanza kuangaza ndani yako. Halo. Unajua mimi nilikuwa watch hapa. Si mnajua nilikuwa watchman? Eh? Nilikuwa mambo mengi, tulikuwa na mke wangu hapa Madhai Timba. Nakosa askari jioni, namwambia wewe vaa koti mrefu enda chunga hapo. Na mimi nikachunge hiyo ingine Garden Lodge hapo hapo. Halo. Na kwingine kwingi. Na hata kwa ofisi zingine za serikali nilifanya. Lakini siri ni moja. Yote haikunisaidia mpaka wakati nilijua kujenga hekalu ndani yangu. Wakati niligundua siri, shida ni hekalu. Nikasema yaje yapi, yaje tabu, yaje shida, nitasimama na Bwana kama Ibrahimu, zaidi ya Ibrahimu, kwa sababu mimi si Ibrahimu. Bwana asifiwe. Mimi ni zaidi ya Ibrahimu kulingana na imani yangu, na wewe ni zaidi ya wote kulingana na imani yako. Unapoomba wewe si Danieli, wewe ni zaidi ya Danieli. Unajifananisha na Danieli siku 21, lakini ni wewe. Danieli alimaliza yake. Halo? Hapa ndipo nataka uanze kufahamu. Usimame wima mbele ya Bwana, umwambie Danieli alituonyesha maombi. Kweli niliomba siku 21 kama yeye, lakini mimi si yeye. Mimi shida zangu sasa naleta kwako Baba, nitimizie. Haleluya. Ikiwa ni imani, sema Abrahamu alikuwako, imani yake ilikuwa kubwa, lakini Baba, si imani yangu hata mimi unaona ni kubwa. Haleluya. Nibariki hata mimi. Bwana asifiwe. Nibariki hata mimi. Wakati nilijua hiyo siri, nikaenda mbele ya Bwana, nikamwambia najua imani yangu si kama Ibrahimu, maombi yangu si kama ya Danieli, lakini Baba, si unibariki hata mimi. Hata mimi Baba, nibariki kwa hiyo kidogo. Siku moja Bwana akaja. Unajua alifanya nini? Muujiza usioaminika. Muujiza usioaminika. Sababu ya kujenga hekalu. Mke wangu, watoto wanne wote sita, tulienda Marekani ndege moja. Na sikuwa na pesa. Halo? Sikuwa na pesa. Sikuwa na account Barclays. Halo, Bwana asifiwe. Nilikuwa nimepewa tu kazi human resources hapa Woolworths. Sikuwa na kitu, lakini wema wa Bwana ulikuwa umeshinda watu. Nikienda nikafungua kanisa la Bwana katika hapa Woolworths ndani, kabla ya kazi muombe. Eldoret branches zote nikafungua kanisa transports. Kitale nikafungua branches. Nairobi nikafungua branches za maombi, sababu nimekuwa human resource. Mungu wa Wahindi nikamrudisha down. Nikainua Yesu. Nikaanza kuambia matendo ya Yesu. Wakati huo natenda mwaka na nusu haukupita. Nikapata green card. Sina pesa. Naambia mke wangu tunaenda Marekani. Niambia tunaendaje? Namwambia sitaki uongee juu ya pesa. Nataka uone siku ile tutaland America. Na sina eni. Nakueleza juu ya imani. Jenga hekalu yako. Nikaenda Barclays East. Kaambia nataka pesa. Nataka loan. Sijawambia ni nini. Nataka 400, 400,000. Akaniuliza una account hapa? Sina. Sina account. Na unataka pesa, mzee akili zimeruka. Kaambia hapana, nataka pesa. I want money. Kaniambia enda unafanya kazi wapi hapo Woolworths? Enda mzee. Hauna account hapa na unaomba pesa. Wakati mwingine you got to be crazy for Jesus. Mambo mengine lazima tufanye na wenda wazimu wa kibinguni. Wenda wazimu wa kibinguni. Na hiyo ni kusema usahau aibu hiyo na vile utatukanwa. Hiyo usijali, hata Yesu alitukanwa zaidi. Nikatolewa hapo, manager anasema huyo mzee atoke, ateremke. Hatujui anataka nini. Nikarudi ofisini. Next day, Roho wa Mungu alimsumbua kama siku ya Ahasuerusu wakati wa Esther. Alisumbuliwa. Alisumbuliwa manager asubuhi. Next day alituma mtu Woolworth akaja kwa ofisi yangu. Kaniambia ndio ulikuwa benki jana eh. Manager ameniambia ujaze katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Arauna alikuwa Myebusi Na sisi wote kabla ya kuokoka tulikuwa Mayebusi, tulikuwa tunakaa na waokovu, tunakaa na wengine, lakini hatujaokoka, lakini tuna furaha kuingia katika ufalme huu. Kwa hivyo nakwambia nini? Ni lazima tukitoka kule kwa kuwa Wayebusi, lazima tukubali kuingia ufalme wa Mungu. Tuanze kuijenga hekalu ndani yetu. Kama hautaijenga hekalu ndani yako, kutokea kwa ubaya wote uliokuwa ukitenda, hekalu haiwezi simama. Kila mmoja wetu ana historia. Kuna wengine hapa walikuwa wakora, kuna wengine walikuwa wanafanya mambo haya, kuna wengine walikuwa wanafanya yale na yale, lakini wote tuliitwa kutolewa katika dhambi tulizokuwa tunafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tulikuwa watu wa mataifa na tumeitwa katika ufalme. Basi mahali hapa ndipo tunaanza tayarisha roho zetu ziweze kuwa hekalu ya Bwana. Hauwezi kukaa vizuri wapenzi katika ufalme wa Mungu kama roho yako ina mawaa, kama roho yako ina shida kidogo. Hekalu ya Bwana haiwezi kupatikana ndani yako. Wapenzi, tayarisha roho yako. Unaona tangu mwanzo Abrahamu anatayarisha mahali, bado hajapata. Daudi anatayarisha, haijakamilika. Mtoto wake amekuja sasa ndio anaenda kutengeneza. Bwana asifiwe. Sisi tumekuja katika ufalme huo ambao ndio watatu, ndio tunajenga hekalu ya Bwana. Basi yule kijana akaanza kuijenga hekalu ya Bwana mahali pale pale baba yake Daudi alikuwa ameteua. Na kuambia nini siku ya leo? Mahali Mungu wako aliteua hekalu yako itasimama, hapo ndipo itakaposimama. Praise the Lord. Hatujilazimishi wapenzi. Hakuna vita katika kuitengeneza hekalu ndani ya roho zetu, kwa sababu kile ambacho ni muhimu wewe ni uamuzi wako. Sulemani akaamua nitaijenga hekalu. Alipoamua hekalu akaanza kuitengeneza. Ina gharama. Hekalu kusimama ndani ya roho yako ina gharama, haingii tu. Kuna mambo mengi utawacha, uliyapenda, uliyafanya, yalikuwa ni kama ndani yako, yani ni sehemu yako. Hayo mambo utayaacha, wale uliopenda, wale ulitembea nao, wale uliona ati hauwezi kufanya bila hao. Wakati hekalu inatayarishwa ndani yako, wengi watakudharau, hata wazazi wako watakuchukia, hata wengine watakuuliza Mungu wako ni nani, hata wengine wataangalia imani yako wakuambie wewe umeruka akili. Yaani hata pengine utaacha kazi ya maana uliokuwa ukifanya uingie kazi isiyofaa ukimngoja Bwana. Praise the Lord. Haitakuwa vile unavyotaka. Wapenzi, mahali tumetoka ni mbali. Mahali tumetoka unatusiwa katika imani. Ili usimame vizuri, lazima uwe tayari kutusiwa. Usifikiri watu wote watafurahia. Kabla haujafika kiwango cha kutembea na Mungu, kuna mambo unapitia, majaribu, unatishwa, unatukanwa. Hata wakati mwingine unakuja unahubiri hapa, unasikia watu wanauliza, huyu anatuambia nini? Huyu sasa anatuhubiria nini? Huyu anatuimbia nini? Yeye ni nani? Jamii yake ni nani? Ukoo wao ni nani? Watu wao ni kina nani? Bwana asifiwe. Wakati uko katika safari ya imani ya kuitengeneza hekalu, vita ni vingi. Haleluya. Vita ni vingi. Chunguza roho yako uone tangu ulipookoka watu wangapi wamekuzomea, watu wangapi wamekuambia wewe mjinga, watu wangapi wanakuambia unaamini katika imani isiyo na faida, watu wangapi wanakuambia hata katika nyumba ya Mungu tunaiba sadaka kidogo. Halo, Bwana asifiwe. Majaribu yanakuja kutoka kila upande. Hata unadanganya katika biashara. Watu wengi hawajui haya mambo, wanaachilia tu. Hata katika biashara unaweza kuwa katika wokovu na wokovu wako unashushwa na mambo unayotenda. Kwa mfano, unauza kitu kama hiki, umenunua, unauza, umenunua shilingi 5. Wewe ukija mtu mwingine akikwambia anunue shilingi 4, unamwambia haiwezekani, hata mimi namna hii namna hii, unamwambia hata sikununua kwa 10, na unajua ulinunua 5, Bwana asifiwe. Sijui kama unanielewa. Hata sikununua kwa hiyo 10, wacha 5 hiyo nataka kunilipa. 10 sikununua hiyo kitu. Na ulinunua ngapi? Tayari umefanya nini? Umesema uongo. Bwana asifiwe. Ni afadhali kunyamaza na umwambie mimi bei yangu ni hii na tafadhali itanisaidia. Achia hapo. Usijaribu kusema hii, kwa sababu neno moja tu inayotoka katika kinywa chako, katika kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 21 nafikiri hapo, inasema utakula matunda ya kinywa chako. Haleluya. Kile unachonena na kinywa chako, hiyo ndiyo hukumu yako. Wakati wote unaponena jambo, ujue unajihukumu mwenyewe. Ukinena mema unajibariki, ukinena maovu ya uongo unajihukumu. Wengi tunakaa katika umaskini kwa sababu ya hukumu tunayotoa na vinywa vyetu. Bwana asifiwe. Jifunze kuongea na sauti moja. Ukisema kama ni ndio, inakuwa ni ndio. Ndipo Mathayo 5 mstari wa 33, 34 na 35 inasema, wacha kweli yako iwe ndio ama sio, usichanganye mambo mengine juu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa akaanza kujenga hekalu. Ninakwambia nini? Hekalu yako anza kuitayarisha. Anza kung'oa magugu. Magugu yanayokusumbua. Wakati mmoja ukienda kumfikia Mungu unakuta umeshuka. Ni magugu yaliyo ndani yako. Bwana asifiwe. Ng'oa hayo magugu. Hayo mambo yanakurudisha nyuma. Hata ni kitu gani unapenda zaidi, ni sharti ukiache ndio uonane na Mungu. Haleluya. Mungu hachanganyikani na dhambi, hata kama ni kidogo. Hata Yesu mtoto wake wa pekee alipofanyika dhambi, Mungu alifanya nini? Alimuondokea. Yesu akabaki peke yake analia pale msalabani. Eloi, Eloi, Baba mbona lama sabakithani, mbona Baba umeniachilia? Kwa sababu amefanyika nini? Dhambi. Kwa hiyo dakika moja anakufa kwa sababu ya ulimwengu wote. Na akiwa mwana wake wa pekee, Mungu akasema hapo usichanganyikane na wewe, kula hiyo tabu peke yako. Mpaka wakati alipomaliza kusulubiwa na kila kitu, siku ya tatu alipofufuka, hata Mariamu Magdalena alipomkaribia wakati amefufuka pale makaburini, alipomtokea akienda kumgusa, Yesu alimwambia nini? Usiniguze, sijafika kwa Baba. Praise the Lord. Kwa sababu hangeguswa na mwili tena kabla ya kufika kwa hiyo. Nakwambia nini? Ukitaka hekalu yako ikae safi, ondoa chote kinachoharibu hekalu yako. Inaweza kuwa ni mapenzi, inaweza kuwa wewe ndio unabomoa nyumba za wengine, inaweza kuwa wewe hata mambo mengi tu. Msherati, unavutaga sigara kwa siri ukitoka kanisani, unakunywa kidogo kwa mama pima na unasema nimeokoka, unapanguza mdomo. Unajua mzee mmoja alituambia wakati mmoja, halo, Bwana asifiwe. Mzee mmoja alituambia usiweze kutembea pamoja na mbwa. Unajua mbwa? Halo, unajua mbwa ni rafiki mzuri sana wa mwanadamu. Mbwa ni rafiki yetu, lakini ukienda na yeye kuwinda, kanatokaga polepole, kanaingia msituni, kanatembea msituni huko peke yake, kanakuta nyama imeoza nini nini, kanakula, alafu mkifika pale mbele kanatokea, kanatingiza mkia, kanakwambia tuko pamoja, tuko pamoja. Bwana asifiwe. Tena kanaendaenda, kanarudi msitu, kanapita pita huko, kanakuta chakula zingine huko, kanakula kula, kanakukuta pale mbele, kanakwambia tuko pamoja, kanatingiza mkia kila wakati. Usiwe Mkristo aina hii. Ati tunatembea pamoja na unatuambia tuko pamoja, na wewe uingia kando kidogo, alafu ukitokea pale mbele unatuambia tuko pamoja, Bwana asifiwe, tuko pamoja. Na unajua kule unapita, hamtaonana na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hamtaonana hata kama unaimba mbingu inashuka. Halo. Hata Lucifer huimba. Lucifer huimba sana. Soma Isaia 14 kuanzia 12 hapo. Utaona Lucifer huko mbinguni alikuwa anaimba mpaka alisema nataka kuwa Mungu, I will, I will. Nitakaa mpaka mlima wa Bwana. Alijua hii yote. Unajua Lucifer alianza wapi na Mungu? Vitani kabla hamjakuja.
Lucifer na Mungu na Yesu walikuwa wangapi? Yesu mkono wa kulia. Haleluya. Kwa sababu Mungu anafanya na Yesu mkono wa kulia ndio unafanya kazi. Naye huyu alikuwa ni wa kusifu, ako hapa kushoto. Alipoona Mungu vile anafanya kazi na mkono wa kulia, akasema nini? Hata mimi nataka hiyo. Ndiyo ikaanza vita. Yeye anataka kuimba na vile vile anataka kufanya kazi badala ya Yesu aondolewe. Vita ikaanza mbinguni. Haleluya. Ndio Mungu akasirika akamtupa wapi? Duniani. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpenzi, kujenga hekalu ndio naongea na wewe juu yake siku ya leo. Sababu ikiwa hekalu yako ni safi, Mungu atatembea na wewe. Ikiwa hekalu yako, na usiogope mpenzi, kwa sababu kujenga hekalu ya Mungu ni lazima uache mambo mengi unayopenda. Usipokubali kuacha.